Na kiwanda hiki ambacho ni kikubwa na cha kisasa tunachokijenga hapa Dodoma ni kiwanda ambacho tunatarajia kukifunga mitambo na mashine za kisasa ili kuweza kufanya jukumu la kupiga nyaraka za serikali na shughuli ya mpiga chapa mkuu wa serikali ziweze kufanyika kwa ufanisi. Ofisi hii ni muhimu sana kwa nchi yoyote ile duniani, na kila nchi huwa inajitahidi sana kuifanya ofisi bora, kwa sababu nyaraka nyingi za siri na za serikali zinapaswa kuchapwa na mpiga chapa mkuu wa serikali. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ameliona hili, na katika mipango yetu tuliomba kiasi cha bilioni 5.8 ambazo katika fedha hizo mojawapo ya fedha hizo tumeanza kuzitumia hapa, ambapo mradi huu wa ujenzi wa kiwanda kipya hapa Dodoma utagharimu kiasi cha bilioni 1.88 na ujenzi umefikia katika hatua nzuri sana. Lakini pia tumepewa fedha kiasi cha milioni 350 ambazo tutakwenda kufufua zile mashine za ofisi kiwanda cha mpiga chapa mkuu wa serikali kilichoko Dar es Salaam pale maeneo ya Chang'ombe. Ni kiasi cha shilingi kama bilioni 1.4 itakuwa ni kununua malighafi kwa ajili ya kiwanda vinavyoendelea hiki kidogo cha Dodoma na kiwanda kile cha Dar es Salaam ili viendelee kufanya kazi yake. Kwa kuendelea zaidi ni kwamba kwa kiwanda hiki kipya ambacho kinajengwa hapa Dodoma tumepewa kiasi cha bilioni 3.9 ambazo zitatusaidia katika kununua mitambo mipya ya kisasa ili kuhakikisha kwamba tunachapa nyaraka zote muhimu za serikali. Kimsingi, ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali ni ofisi nyeti katika taasisi nyeti za serikali.
Ukisoma sheria ya alama za taifa ya mwaka 1971 imeeleza wazi kabisa kwamba kwa yeyote ambaye anakiuka au anaibadili nembo ya taifa au zile alama zote za taifa, maana yake anastahili kupewa adhabu ya mpaka kifungo cha miaka 2 jela. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelea kulikumbushia, na ndio maana serikali sasa imetoa fedha kwa ajili ya kuboresha idara yenyewe, kwa maana ya kuiwekea majengo sasa, kupata majengo yenye uwezo wa kuwa na miundombinu mizuri, lakini na mashine za kisasa ambazo tutaweza kuwa tunachapa sasa nyaraka za serikali ambazo zitakuwa na alama za siri ndani yake, maana ya security features, ambazo hazitaweza kuwa zinafojiwa na mamlaka na watu wengine ambao hawana nia nzuri na serikali. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo imekuja na mkakati madhubuti ya kurudisha hadhi ya idara ya kupiga chapa ya taifa ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha nyaraka zote za serikali zinakuwa salama. Kwa upande wa sekta binafsi, zipo sekta, wapo wachapaji binafsi ambao wanatakiwa kuthibitishwa na mpiga chapa mkuu wa serikali, lakini vile vile na ofisi ya usalama ya serikali. Hao ndio wanaopaswa kupewa kazi za serikali kuchapa baada ya kuwa wamepata kibali kutoka kwa mpiga chapa mkuu wa serikali.